Bana, star wa muziki kutokea Tanzania Gigy Money ameweza kumcharua vibaya sana mwanadada Zuchu ambaye pia ni star mkubwa sana wa muziki hasa katika muziki wa kizazi kipya katika kundi la wanawake, na amekuwa akifanya vizuri sana katika kazi zake za kimuziki. Msanii mwenzake wa kike hapa namzungumzia Gigy Money ambaye amekuwa akitumia muziki kama sehemu tu ya kuweza kumpatia pesa, lakini amekuwa na kiki nyingi sana hapa mjini. Ameweza kuzua taharuki na kutoa maneno mazito kwa msanii huyu Zuchu, huku akimwambia kwamba amekuwa akitumika tu na Diamond Platnumz na wala Diamond Platnumz hana mpango wa kumuoa wala kuwa na familia na mtu huyo. Sasa ili swala kidogo limeweza kuibua maswala na mjadala mzito katika peji mbalimbali za mitandao ya kijamii, huku wengi wakimchukulia Gigy kama mwanamke ambaye amekuwa akitafuta kiki ili aendelee kubaki mjini, kwa sababu inaonekana kwa kiasi fulani hivi kama kazi ya muziki imemshinda, hivyo huyu anachukuliwa kama ni mdangaji mmoja tu pale mjini na hana shughuli yote ambayo anaweza kuifanya, na amekuwa akitumia muziki kama kivuli tu. Na hii ni imekuja mara kwa mara mara baada ya msanii kuweza kuonekana akiweza kuwaattack baadhi ya mastaa mbalimbali katika skendo zao za hapa na pale. Bwana, hii imekuja tu mara baada ya yule hao kuweza kuonekana wakiwa na bifu la chini chini hapo awali, na hii ndio swala ambalo limeweza kupelekea Gigy Money kuweza kumattack Zuchu na kuweza kumpa maneno fulani hivi kama ya kumkatisha tamaa mbele ya mpenzi wake huyu ambaye ni Diamond Platnumz. Na haijulikani hasa ni nini chanzo cha ugomvi wao, lakini inaonekana ni zile tu kutokuelewana baina ya wanawake. Kama unavyojua katika soko la kimuziki kila mmoja amekuwa akitumia njia yake ili aweze kupush kazi zake na azidi kusogea mjini zaidi. Bana, hiyo ni kwa ni story fupi tu ambayo inamuhusu Gigy Money, na mimi ni mtoa kumwamba kachili kutoka pande za kati ambaye nimekuwa nikuletea simulizi hizi hapa. I hope umeenjoy.